Kwanza ni sifa, ni kivumishi kikubwa kwa taifa letu la Tanzania. Ni vitu ambavyo vinakwenda kuzungumziwa kwa wigo mpana. Ukiangalia tayari Tanzania tuna vilabu viwili katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tena hatua ya robo fainali. Ni michezo ambayo inakwenda kuzungumziwa, hasa mchezo kati ya Yanga Sports Club na Mamelodi. Hapo unazungumzia Bafana Bafana wa South Africa.
Ukiangalia kimkakati pamoja na ambavyo Yanga African wamejipanga, inaonekana kabisa kwamba wamewini kwenye kuhamasisha mashabiki wa Yanga African kuelekea kwenye mchezo mkubwa huu. Lakini changamoto ni kwamba baadhi ya wachezaji wakubwa wamekuwa tayari wana changamoto, wana majeruhi. Kwa jinsi ambavyo unaona mchezo huu, unauona una urahisi kiasi gani au utakuwa mgumu kiasi gani?
Cha kwanza kabisa mchezo, hata kama ukiangalia kikosi cha Yanga tayari wachezaji wote wangelikuwa physically, manake kuelekea katika mchezo huu pressure haiwezi kakosa, pressure haiwezi kakosa kwa sababu Yanga wamekutana na mpinzani mgumu, mfupa mgumu uliowashinda watu wengi hasa hapa Afrika. Yanga wanakwenda kumiss ama wanakwenda kukosa, yani wana asilimia 50 kwa 50 kwenda kukosa wachezaji wao muhimu. Hapo unamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua Azizu, unazungumzia midfield ya Yanga Super Mido, unamzungumzia Khalid Aucho, lakini pia ni winga kushoto ama beki wa kushoto ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama winga na beki, hapo unamzungumzia Yao Kouassi. Kwa hiyo Yanga bado anakuwa na ile pressure kuelekea katika mchezo huu kwa kukosa wachezaji hao muhimu. Kwa hiyo hapo ni kwanza ni pigo kubwa kwa technical bench, kwa maana ya benchi la ufundi la Yanga Africans, na pia ni pigo kubwa hasa kwa wale wapenzi wa Yanga wanapokuwa hawana uhakika kwa asilimia 100 kwenda kuungana na wachezaji wao muhimu hao kama Pacome Zouzoua Azizu, Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho.
Licha ya Mamelodi Sundowns kuwa na kikosi kikubwa cha wachezaji bora barani Afrika, lakini ukija kuangalia kwamba Mamelodi Sundowns wametangaza kuja na ujio wa washabiki wengi sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Huoni kama kuna hofu ya mchezo huu au gemu hii kuwa na ukubwa zaidi kulingana na Mamelodi watakavyokuja na mashabiki wengi?
Ukiacha ujio wa Mamelodi kuja na mashabiki wao hapa Tanzania, tayari unakuja kwenye upinzani wa hivi vilabu viwili hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga wamekuwa na utaratibu ama desturi, mpinzani anapokuja kucheza na timu mojawapo, tayari ile timu nyingine, yule mpinzani wa Yanga ama wa Simba anakwenda kupata mashabiki wa timu pinzani. Hapo ukizungumzia kwamba tayari Mamelodi wakija watakuwa na mashabiki hapo unazungumzia mashabiki wa Simba tayari watakwenda kuanikiza katika upande wa Mamelodi. Kuhusiana na swala la supporters, kwa maana ya kwamba mashabiki Mamelodi, sidhani kama hiyo ni challenge kubwa kwao ama wana depend sana kitu kama hicho, kwa sababu wao wanajikubali, wanajiamini kwenye ubora wao, wanacheza na standard yao. Ukiangalia kikosi chao tayari ni bora. Hapo ukizungumzia golikipa wao William Wise, golikipa bora wa michuano ya AFCON. Ukizungumzia Konate ni mchezaji ambaye tayari mpaka sasa ana ofa zaidi ya tano Ulaya. Kwa hiyo sidhani kama Mamelodi watakuja na plani ama pressure ya kuwa na mashabiki. Kwa hilo mimi sidhani kabisa.
Labda kuna urahisi gani kwa hivi vilabu viwili hapa nchini Tanzania? Nikizungumzia Simba Sports Club pamoja na Yanga African. Unaona kuna urahisi gani wa timu hizi mbili kuingia kwenye nusu fainali kwa jinsi ambavyo unaona?
Kwanza hakuna urahisi, hakuna urahisi, ni michezo yote ni michezo migumu. Ukiangalia upande wa Yanga, ukiangalia pia upande wa Simba. Kwa upande wa Simba unaweza ukasema ni mchezo ambao uko 50 to 50, kwa maana ya kwamba 50 kwa 50. Ukiangalia Simba na Mamelodi tayari ndani ya kipindi cha miezi 6 mpaka 7 wamekutana zaidi ya mara mbili na kutoshana nguvu. Tayari ukiangalia Simba wamecheza, ukiangalia michezo ya AFL kwa maana ya kwamba African Football League ya Simba wamecheza na National Al Ahly na kupata sare ya bao 2-2 Benjamin Mkapa, lakini wamekwenda katika viwanja vya Cairo Misri wamekwenda kupata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba ni mchezo wa 50-50, tayari ni wapinzani ambao wanakwenda kufahamiana kati ya National Al Ahly na Simba Sports Club. Lakini upande wa wananchi ni mchezo mgumu, kwa maana mpinzani wao ni nadra sana kukutana. Sikumbuki ni miaka mingapi ambapo wameweza kukutana, lakini wanakwenda kucheza na Standard Link, kwa maana ya kwamba Yanga ni mchezo mgumu kwanza, anakwenda kucheza na bingwa wa AFL, ligi changa kabisa, ligi ambayo imeanzishwa juzi kwa mara ya kwanza. Tumeshuhudia uzinduzi ukifanyika Benjamin Mkapa, heshima kwanza, heshima kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kukutana na mpinzani mgumu, pressure ipo zaidi ya 60%, na ndio maana ukiangalia, ukifuatilia vyombo vya habari, media mbalimbali barani Afrika, unaona kabisa Yanga anakwenda kupewa 30% kuelekea kupata ushindi katika mchezo huu, lakini Mamelodi Sundowns wanakwenda kupata asilimia nyingi zaidi. Hii inatokana na quality yao waliotengeneza kwa muda mrefu, quality ambayo wako nayo mpaka sasa. Hapo unazungumzia mabingwa na wanaongoza katika ligi yao mpaka sasa wakiwa na pointi 43 na mpinzani wao akiwa na pointi 32 na tayari Mamelodi akiwa na michezo miwili mkononi. Kwa hiyo unaangalia ni hatari katika ligi yao, cha kwanza. Pia ni hatari katika mechi za kimataifa hasa unapozungumzia Afrika. Kwa hiyo urahisi haupo kabisa, sioni urahisi. Kikubwa ni kucheza kwa nidhamu, kuwaheshimu wapinzani, kwa maana ya kwamba Simba kumheshimu National Al Ahly na Yanga kumheshimu Mamelodi Sundowns.
Labda nitumie neno endapo, sawa? Endapo Yanga African watapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na Mamelodi Sundowns, unaona labda Yanga bado itakuwa na nafasi ya kuingia kwenye nusu fainali pale kwenye mechi ya marudiano ambayo itaenda kufanyika pale South Africa?
Ukiangalia CAF ama FIFA imeweza kuweka michezo miwili kwa maana ya kwamba dakika 180 home and away, maana yake wapinzani wote wanakuwa na advantage. Na kwa Afrika mimi naona unapofeli kwa asilimia kubwa, unapofeli katika kiwanja cha nyumbani ni inakukata maini ama inakukata ile morali kuelekea uwanja, kwa maana kwamba away. Kwa hiyo Yanga watakaporuhusu kupoteza dimba la Benjamin Mkapa itawatengenezea pressure kubwa na pengine kukata tamaa, kwa maana ya kwamba tayari wana mpinzani mgumu, wamekwisha kutengeneza hamasa kubwa, wamejiandaa vya kutosha dimba la Benjamin Mkapa, alafu wanakwenda kupoteza. Hii inakwenda kuwakata mioyo wa Tanzania pamoja na Yanga Africans kwa ujumla. Lakini niseme kwamba hapo baada ya kupoteza, kauli itakayoendelea ni kwamba mpira una matokeo matatu, huenda hata Yanga anaweza akapata ushindi wa South Africa, lakini sioni kwamba kama Yanga akipoteza katika dimba la Benjamin Mkapa hapo itakwenda kutengeneza pressure kubwa na ni vigumu sana kwenda kupata ushindi hasa kiwanja cha Mamelodi Sundowns.
Kwa nafasi ya upendeleo la tukizungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa akitoa sapoti kubwa sana kwenye vilabu hivi viwili Simba Sports Club pamoja na Yanga African. Kwa mechi hii kubwa kama hii, unaona ni namna gani ambavyo anaweza akaitumia kwenye kutengeneza confidence ya mashabiki pamoja na klabu kwa ujumla kuelekea kwenye gemu hii kubwa ya Yanga Sports Club pamoja na Mamelodi Sundowns?
Kuhusu ile wanaita vision, tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya hilo zoezi tangu Yanga akicheza katika Confederation akicheza katika shirikisho la mpira Afrika, kwa maana kwamba michuano iliyofanyika hivi punde akicheza Yanga akifika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo motivation imeanza kwa mheshimiwa kupitia vilabu hivi, ameanza mapema. Ukiangalia kumekuwa na ile kauli mbiu kwamba goli la mama, goli la mama, kwa maana kwamba Simba ama Yanga anapofunga goli lolote anakwenda kupata milioni 5. Umeona juzi Simba ameweza kupata milioni 30 ya mama baada ya kumchakaza vibaya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo hiyo ni motivation kubwa, lakini ukija kuangalia ni motivation ni kitu ambacho kinazoeleka tayari, wameshakwisha kukizoea.
Huenda mimi nikatoa oni kwamba ibadilishwe ama uongezwe wa motivation kuweza kubadili kutoa goli la mama na kuweza kuweka kitu kingine. Ukiangalia mfano mzuri, Yanga wakielekea Algeria kucheza fainali ya shirikisho Afrika, mama tayari alitoa usafiri kwa maana kwamba ndege bure, akatoa na huduma nyingi bure. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinakwenda kuwapush, kuwapa nguvu hasa wachezaji wetu na vilabu vyetu kati ya Simba na Yanga.
Labda ukipewa nafasi labda ya kumshauri afisa habari wa klabu ya Yanga kwa jinsi ambavyo anahamasisha mchezo huu, unaweza kumwambiaje?
Ukiangalia msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kwa 100% anawaaminisha mashabiki zake, anawaaminisha wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga kwamba wanakwenda kushinda katika mchezo huu. Hicho ni kitu cha kawaida kwa wasemaji, kwa sababu ni kazi yao kuweza kuwapa moyo, kuweza uwezi msemaji ukasimama ukasema kwamba mchezo ni mgumu, hatutoshinda, hutopata shabiki yoyote uwanjani. Kwa hiyo Watanzania wanapenda wawekewe vitu rahisi, unaweza kusema hivyo. Ndio maana unaona msemaji wa Yanga anakwenda kuhamasisha, anakwenda kuwa na uhakika katika ushindi, uhakika wa ushindi kuelekea mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini ukiangalia upande wa pili, msemaji wa Simba Sports Club hapo unamzungumzia Ahmed Ally, yeye kivyovyote vile, yeye pamoja na timu, mashabiki kwa ujumla wao tayari wameapa, wanasema wanaitaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Yanga wao ukiangalia tayari mipango yao ilikuwa, lengo lao kuu ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini unaona wamekwenda, wame grow up mpaka kufikia hatua ya robo fainali. Kwao naweza kusema sio hawawezi kuwa na pressure zaidi kwa sababu lengo alilokuwa wamelipanga tayari wamekwisha kulifikia. Kwa hiyo unapozungumzia wasemaji wa hivi vilabu, ni wazi kwamba lazima waweze kuwatengenezea mashabiki wao roho ya ujasiri kwamba tunakwenda kupata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa kumalizia kabisa, kama mchambuzi mkubwa sana wa kabumbu Mcheshi 04, tunaenda kumalizia, labda kama mzalendo unaitakiaje timu yako ya Young African kuelekea mchezo huu ambao utafanyika pale Benjamin Mkapa?
Kwanza hapo hamna tusiwe na papaso papaso. Kwanza kabisa ni ushindi unaanzia katika technical bench, kwa maana ya kwamba benchi la ufundi waweze kuingia kwa nidhamu kuelekea michezo hii, mashabiki waweze kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kusapoti timu zao. Ukiangalia Yanga tayari wakiwa wameanza vizuri kwa kutoa ofa ya mzunguko, manake mashabiki zaidi ya 48,000 wanakwenda kuingia bure. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili tuweze wachezaji wakaweze kujituma, wakaweze kutambua wamebeba mioyo ya Watanzania. Hilo ndilo jambo kuu ambalo linaweza kupelekea kupata ushindi katika mchezo huo.